Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona da, ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa, ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
Masjid Sunna TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب النار. عباد الله، enyi waja wa Allah, fa inna min rahmatillahi ta'ala biibadihi, kwa hakika miongoni mwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, an manna alaihim, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa waja wake hao biayamin mubaraka, kuwaneemesha waja wake hao kwa masiku mbalimbali, masiku hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyatia baraka ndani yake, yani ameweka khairi nyingi mno ndani yake. Hadhihi min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala biibadihi, hizi ni miongoni mwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Hadhihi al-ayyam, siku hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemeshea waja wake, yudha'afu fiha, unazidishwa ndani yake, lahum, kwa ajili ya waja hao, al-ajru, katika masala ya ujira. Allah subhanahu wa ta'ala analipa ibada katika masiku hayo zaidi kuliko ilivyokuwa katika masiku mengineyo. Hadhihi al-ayyam, ndani ya masiku hayo, yu'ti Allah subhanahu wa ta'ala fiha, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa ndani yake aljazilu min athawab, ujira uliokuwa mkubwa mno, rahmatan minhu subhanahu wa ta'ala. Hii ni rehma ambayo inatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa karama, na ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala, biibadihi, Makusudi Allah subhanahu wa ta'ala anawamiminia waja wake. Innahu jawadun karim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu mno, ni mtoaji mno. Kutoa kwake kumekuwa kukubwa mno, rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala zimekuwa nyingi mno kwa waja wake, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaeka masiku ambayo ibada zinazidishwa katika masala ya ujira. Mtu akitenda kidogo Allah subhanahu wa ta'ala anampa kingi. Wa min hadhihi al-ayyam, na miongoni mwa masiku hayo ibadallah, al-ayyamu al-ashru al-awwalu min Dhilhijja, ni miongoni mwa masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Masiku 10 haya ni miongoni mwa masiku 10 bora mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima waja wahimizwe ndani yake, lazima waja wazinduliwe ya kwamba masiku 10 haya yasije yakapita mja hajui nini anakifanya ndani yake. Huu ni msimu mkubwa mno, ni msimu wa kuvuna. Lazima ndani yake waja wafunge kamba, wakaze viatu vyao, wajitahidi waja kwa ajili ya kuvuna ndani ya masiku hayo. Al-ayyamu al-ashru al-awail, masiku 10 ya mwanzo min Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja. Haithu yaqulu Rasul sallallahu alayhi wasallam, katika hali ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kulingana na masiku 10 haya, mal amalu, hakuna amali yoyote ile, fi ayamin, katika masiku yoyote yale, afdala minha fi hadhihi, hakuna amali yoyote ambayo itakuwa bora, itapendeza, itakuwa ni nzuri katika malipo ndani ya masiku yoyote kama inavyokuwa amali ndani ya masiku 10 haya ya Dhulhijja. Ni masiku 10 makubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihad fi sabilillah ya Rasulullah, hata kupigana jihad katika njia ya Allah, ewe Mtume wa Allah. Masahaba wanafahamu ya kwamba mtu kuitoa nafsi yake na mali yake na kutoa muda wake na kutoa kila alichonacho kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa mno. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumza ya kwamba kufanya ibada ndani ya masiku 10 haya ni jambo kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihad, hata jihadi vile vile inapitwa kwa ujira? Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihad, hata jihadi vile vile inapitwa ndani ya masiku haya, illa rajulun, isipokuwa kama kuna mtu ambaye kharaja yukhatiru binafsihi wa malihi falam yarji' bi shay, isipokuwa mtu ambaye kama atatoka kwenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na wala hajarejea, mali yake ikapotea katika jihad fi sabilillah, na yeye mwenyewe istushhida, akafa hali ya kuwa ni shahidi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Labda mtu aina hiyo, lakini amali zilizobakia, hata jihad fi sabilillah, mtu akipigana na akarudi baada ya kumaliza vita, amali zake zote hizo haziwezi kuzifikia ibada ambazo zinafanywa ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Ibadallah, enyi waja wa Allah, innakum tastaqbiluna mawsiman adhiman, hakika ya nyinyi mnaukabilia, mnaukaribia, mnaukaribisha msimu uliokuwa mkubwa mno. Mausimun fihi ribhun, msimu ambao ndani yake kuna mavuno. Mausimun la khasarata fi, msimu ambao hauna kula khasara ndani yake. Al-ayyam, Masiku ambayo aqsama Allah subhanahu wa ta'ala fi, Allah subhanahu wa ta'ala amealia kiapo, ameapia masiku hayo. Huu ni msimu mkubwa mno ibadallah. Tajtami'u fihi ummahati al-ibad, ni msimu ambao zinakusanyika ndani yake ibada kubwa kubwa, ibada za msingi, ibada ambazo zinamnyanyua mja katika daraja yake. Kama ashara al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala anna fi al-ayyam al-ashr al-awail min Dhul-Hijjah, katika masiku 10 ya mwanzo ya Dhul-Hijjah, tajtami'u fihi ummahati al-ibad, yanakusanyika ndani yake katika maibada makubwa makubwa ambayo ni maibada yanamnyanyua mja katika daraja. Fiha sala, ndani ya masiku 10 haya inapatikana sala, yani salatul Eid. Wa fiha siyam, ndani yake kuna siyam, watu wanafunga ndani yake, na miongoni mwao yaumu Arafa. Wa fiha sadaqa, na miongoni mwa ibada ambazo kubwa kubwa zinamnyanyua mja katika daraja yake ndani ya masiku haya as-sadaqa, utoaji, na miongoni mwao ni kutoa katika vile vichinjwa vilivyochinjwa, kuigawa nyama ambayo mtu ameichinja kwa mafakiri na wasiojiweza. Wa minha, na miongoni mwa ibada hizo alhajju, inapatikana hija ndani yake. Ni ibada kubwa kubwa ambazo zinakusanyika ndani ya masiku 10 haya. Ibadallah, enyi waja wa Allah, katika masiku 10 haya ndani yake inapatikana yaumu Arafa, siku ya Arafa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameita ya kwamba ndiyo siku ya mkusanyiko uliokuwa mkubwa, yaumul hajji al-akbar, siku ambayo ndiyo siku ya hija kubwa, siku kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Habibul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, siyamu yaumi Arafa, kuifunga ndani ya siku Arafa, mtu kujizuilia kula na kujizuilia kunywa na kuzuilia matamanio ya tumbo lake na utupu wake, na kuzuilia mengi ambayo mambo ambayo asli yake ni halal kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahtasibu inda Allah subhanahu wa ta'ala, na ihesabu hii ibada ya saumu ya Arafa, natarajia katika ibada hii ya saumu ya Arafa mukaffira, ni ibada yenye kuondoa na kupuputisha na kusababisha madhambi yapuputiwe, yasamehewe. Fi sanatin muqbila, katika mwaka ambao ulitangulia nyuma, wa fi sanati almadhiya, katika mwaka ambao umetangulia nyuma na mwaka unaokuja mbele. Katika masiku 10 haya ndani yake inapatikana yaumu Arafa, siku ya Arafa, na ndani yake ibadallah, ndani ya masiku 10 haya fiha yaumun nahri, ndani yake inapatikana ibada ya kuchinja, alladhi, ambayo siku hiyo, siku ya kuchinja, a'zamu ayamin inda Allah subhanahu wa ta'ala albatta, ni siku bora zaidi, ni siku tukufu zaidi, ni siku kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko siku yoyote ile. Hakuna siku ambayo kubwa, siku ambayo imechomozewa na jua, siku ambayo ni tukufu kama ile siku ambayo watu wanainuka katika vitanda vyao na wanamkabira Allah subhanahu wa ta'ala, wanaleta takbira mbalimbali, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Kisha baada ya kumaliza hapo, waja wakamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuisali swala ya Eid. Kisha baada ya hapo waja wakaondoka katika sehemu hiyo, wakaenda wakachinja na wakamwaga damu kwa ajili ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, hadha yawmun, siku hii a'zamu ayamin inda Allah subhanahu wa ta'ala, yawmun nahri, siku ya kuchinja. Thumma yawmul qarri, kisha siku inayofuata baada ya siku ya kuchinja. Innakum, Tastaqbiluna mawsiman adhiman ibadallah, hakika ya nyinyi enyi waja wa Allah mnaukaribisha na mnauelekea msimu uliokuwa mkubwa mno. Haimpasi mwanadamu ukampita msimu aina hii. Hizi ndizo kheri ambazo kabakisha mwanadamu. Mwanadamu hana umri mrefu, miaka 60, miaka 70 tayari ameelekea kwa Mola wake. Ukipiga hesabu ya maasi aliyoyafanya mwanadamu katika umri huo yanazidi kuliko taa yake aliyomtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inapofika msimu kama ule, ni msimu wa kujichotea kheri za Mola wake mwanadamu, na wala asije akautumia msimu huo kama ni misimu mingine, ikawa mwanadamu Muislamu hana habari na misimu ambayo amempa Mola wake ya kheri. Ibadallah, enyi waja wa Allah, yaqulu Allah tabaraka wa taala fi al-Qur'an al-Karim, anasema Allah mtukufu ndani ya Qur'ani tukufu, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr, naapa kwa sala ya alfajiri au naapa kwa wakati wa alfajiri, wa layalil ashr, na nayapia masiku 10 ambayo ni masiku 10 makubwa mno. Wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, na anasema Allah mtukufu aliyetukuka, wal yawmil maw'ud, naapa na siku ya miadi, yani siku ya kiyama, wa shahidin wa mashhud, na naapa na siku ya Ijumaa, na naapa vile vile na siku ya yaumu Arafa ambayo imo ndani ya masiku 10. Shahidin ni siku ya Ijumaa ambayo kila inapofika Ijumaa wanadamu wanakusanyika Waislamu kwa kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusikiliza khutba na kufanya kila ambacho la kheri. Wa mashhud, na naapa vile vile na siku ya Arafa ambayo watu ndani yake wanasimama katika viwanja wa Arafa na wengine wanafunga ambao hawamo katika viwanja vya Arafa, ta'dhiman lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu jalla wa ala, na anasema Allah mtukufu aliyetukuka, fi hadhihi al-ayyam, kuhusiana na masiku 10 haya matukufu, wa wa'adna Musa 30 laila, tulimwekea ahadi, tulimwekea miadi Musa ya kuja kuzungumza na sisi kwa muda wa siku 30. Fa atmamnaha bi'ashrin, kisha tukamtimizia baada ya hapo masiku 10. Fatamma miqatu rabbih 40 laila, ikatimia kule kukutana Musa na Mola wake, kukutana Musa na kuzungumza na Mola wake ikawa ni kwa muda wa masiku 40. Masiku 10 yaliyoongezwa, enyi waja wa Allah, ni masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Kuanzia mwezi mosi, yale ni masiku ya ziada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuongezea Musa. Faatmamnaha bi'ashrin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukamtimizia Musa masiku 10. Fatamma miqatu rabbih 40 laila, ikatimia Musa kule kukutana na Mola wake kwa muda wa masiku 40. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان اليليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. عباد الله، أي وجه الله، إننا في هذه الدنيا، hakika yetu sisi katika dunia hii, fi mamarrin, sisi katika ulimwengu huu tunapita, sisi katika ulimwengu huu tuko katika safari, sisi katika ulimwengu huu ni wageni. Na ushahidi wa hilo ni kwamba Kila tunapokucha tunaondoa watu kwenda kuwazika katika makaburi yao. Na sisi tulipokuja katika ulimwengu huu, huenda ikawa tumewakuta wengi ambao tumeishi nao. Na Qur'ani inatuhadithia kwamba wengi wameishi hapa katika ulimwengu ambao walikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha kwa vitu vikubwa vikubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa ilmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa nguvu, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa mali, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa vizazi, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa umri mrefu. Hizo ni karne zilizopita nyuma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia ndani ya Qur'an al-Karim kuonesha kwamba ulimwengu ni sehemu ambayo inapita. Hao ambao wametangulia nyuma, pamoja na neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha kwa neema hizo, hawakuweza kubakia katika ulimwengu, bali wameondoka na hivi sasa wamesahauliwa. Inawezekana ya kwamba yale maeneo ambayo wameishi hayapo tena, zile athar ambazo wameziwacha zimebakia chache hivi sasa. Huu ni ushahidi tosha ya kwamba sisi tunapita na kuelekea katika safari ya makusudio. Kwa hivyo mja anapofika katika eneo ambalo Mola wake amempa neema, asifanyie neema ile uvivu, asifanyie neema ile usiri, asifanyie neema ile aizi, asifanyie neema ile uzito, bali mja anatakiwa aitumie neema ile katika kheri za kumtukuza Mola wake. Sisi ndugu zanguni tunaingia katika msimu uliokuwa mkubwa mno, msimu wa kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, msimu ambao tunatakiwa tufanye wingi wa kheri ndani yake, na wala sio kuishi bila kujitambua na kuupoteza muda Muislamu, ikawa masiku yale yamepita, yeye hana tofauti baina ya Muislamu na baina ya asiyekuwa Muislamu. Fanya wingi wa kumtukuza kheri, fanya wingi wa kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya msimu huo. Iqra al-Qur'an al-Karim wa akthir fi, soma Qur'ani tukufu na ufanye wingi wa kuisoma Qur'ani hiyo. Istaghfirillah subhanahu wa ta'ala, fanya wingi wa kumwomba Allah msamaha. Fihi birrul walidain, fanya wingi wa kuwafanyia wema wazazi wawili ndani ya masiku hayo. Fanya wingi wa kuunganisha baina ya ndugu zako, baina ya ukoo wako, watu. Wewe uwe ndiyo chanzo wa kuwaweka watu karibu ndani ya masiku yale, yatumie katika kheri. Fanya wingi wa kutoa salamu, afshu salam. Fanya wingi wa kuwatolea salamu watu ndani ya siku ile. At'imi ta'am, fanya wingi wa kulisha chakula ndani ya masiku yale, wasaidie waliokuwa wanyonge. Aslih baina nnas, wewe ndiyo uwe chanzo cha kuunganisha watu, cha kusuluhisha matatizo ambayo watu wako nayo. Wewe ndiye uwe chanzo kutumia katika masiku yale. Mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, katika masiku yale fanya wingi wa kuamrisha watu mema na kuwakataza watu mabaya. Uhifadhi ulimi wako, usiwe unazungumza kile unachokitaka. Hifadhi utupu wako, usiwe ni mwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo hayo. Usiwe ulimi wako unazungumza lolote, hata kama unaliona jambo hilo ni la kweli, lakini linaweza likawa lina muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani yake kuna ghiba, kuna usengenyaji ndani yake, dhambi ambayo imeenea kwa Waislamu. Muislamu ajiulize, tangu anaamka asubuhi mpaka analala usiku, katika kila siku ambayo yeye mwanadamu anachomozewa na jua, iko siku ambayo ishapita hakumsengenya mtu? Na dhambi ya kusengenya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikoje? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ayawaddu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Ajiulize mwanadamu, au hifadhi mtu ulimi wake, ahifadhi mtu utupu wake, ajitahidi mtu kuwa ni mkarimu katika masiku yale, awaangalie waliokuwa wanyonge, awaangalie waliokuwa wasiojiweza. Muislamu ajitahidi kuzielekea mambo ya kheri.
Hata watu wa familia yako wakuone ya kwamba wewe umebadilika katika masiku yale, uko mtu tofauti, umeelekea katika taa, unaonekana moyo wako ni mlaini, ni mwepesi. Kuwa ni mtu wa kimbele mbele katika kusaidia kila mambo ya kheri katika masiku yale, usiwe nyuma. Kila jambo la kheri ambalo linausaidia Uislamu, michango ya kusaidia Waislamu, michango ya kusaidia mayatima, kuhudhuria katika vikao mbalimbali vya kheri, katika mihadhara na mambo mengineyo, kuwa wewe ndio mtu wa mbele katika masiku yale. Tumia muda wako katika mambo ya kheri. Akthir ala salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, fanya wingi juu ya jambo la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akthir min at-tauba, fanya wingi wa kuomba toba. La tu'dhil muslimin, jitahidi katika masiku yale na mengineyo, usiwaudhi Waislamu. Idha'ul mu'minina haram, kuwaudhi Waislamu ni haram. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Jitahidi watu wasiwe wanakuzungumza vibaya kutokana na tabia zako. Uwe ni mtu wa kheri katika masiku yale. Ibadallah, enyi waja wa Allah, innakum tastaqbiluna mawsiman adhiman, hakika mnaukaribia na mnaukaribisha msimu uliokuwa mkubwa mno. Akthiru ad-du'a fi, fanyeni wingi wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku yale. Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwepesi wa kuwasikiliza waja wake katika masiku yale matukufu. Na jambo la mwisho, ibadallah, ijtahidu, jitahidini, ijtahidu, jitahidini katika jambo ambalo watu wanaingia miongoni mwao katika sala ya Eid, katika masiku ya Eid, tangu siku ya mwanzo ya Eid watu wanapokwenda kuswali Eid, mtu ajitahidi ndani yake awe anafika mapema katika sehemu ya kuswali Eid, na anapokwenda mtu kuswali Eid asiwe ni mtu mzembe mzembe, labda muda wake ikawa kama kenda matembezi, akafika mtu sehemu ya kuswali Eid ikawa pengine anashughulika na simu yake au anashughulika na kupiga picha katika sehemu zile, kwa sababu yeye anajiona siku ile amependeza. Mtu ajitahidi katika masiku yale kujivunia kwa kupata kheri za Mola wake, aungane na wenziwe katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanapoleta takbira, wanapoleta tahlil, wanapoleta tahmid, yeye mtu awe pamoja na watu wake, aungane na wenziwe. Khutba ya sala ya Eid mtu ajitahidi aisikilize na anufaike nayo. Masiku ya Eid watu wajitahidi wasimuasi Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, wasisherehekee Eid kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kujivunia katika masiku haya khairi mbali mbali. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا ربنا اهدنا واهد الناس أجمعين. اللهم افتح لنا وللمسلمين أجمعين، اشف مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين، انصرنا من البلاء ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.